Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kwa taarifa nilizozipata kuhusiana na ndoa kati ya Harmonize pamoja na Kajala, tunaona kuna mengi ambayo yako nyuma ya pazia, na kiukweli inaonyesha wazi kabisa kwamba Kajala mambo hayako sawa upande wake, lakini pia kwa upande wa Harmonize tunaona hakuna kinachoendelea baada tu ya zile ahadi, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba ndoa hii ni kama iko mashakani, ambapo tunaona Ostaz Juma na Musoma ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea kwa hisia kali kuhusiana na ndoa kati ya Kajala pamoja na Harmonize, ambapo inaelezwa mwaka 2026 inatarajiwa kuweza kufungwa, ambapo tunaona maneno ya Ostaz Juma ni kama yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo tunaona aliandika: Kajala, huu ni ujumbe wangu wazi kwako na kwa mwenza wako, hapa akitajwa Harmonize. Akaandika, mbona mnatuchanganya sana mpaka sasa, naona kimya kirefu, huja mposti mpenzi wako ambaye ni mumeo mtarajiwa, mbona mnatufanya tuonekane kama bendera inayofuata upepo? Ukimya huu unatokana na nini hasa? Mzee ameenda Nigeria, lakini hata posti ya kumuonyesha akiwa huko haipo. Tafadhali tuwekeni wazi ili tuondokane na maswali mengi. Kumbuka nilitumia muda wangu mwingi kuchambua majina yenu, lako na Harmonize, mpaka ikapatikana jina moja la Hamjala, yani kwenye mabano Harmonize pamoja na Kajala, lilipokelewa na wengi wa Tanzania. Sasa nini kinaendelea hadi kuwe na ukimya mkubwa kiasi hiki? Tafadhali tuwekeni wazi wa Tanzania. Nimesikia kwamba wewe tayari umesilimu na umechagua jina la Rahma, hivyo majina yenu yote yanaanza na herufi R, Rajabu na Rahma. Sasa hapa licha ya kwamba kuna ukimya unaoendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, ni kwamba Ostaz Juma na Musoma ametangaza rasmi kwamba Kajala amesilimu na amekubali kubadilisha dini kuwa Muislamu na kujiita Rahma, kwa maana ya kwamba sasa hivi ambapo tunaona kusilimu ni kwamba ametoka kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu na anajiita Rahma, manake atakuwa anajiita Rahma na Harmonize na Rajab. Kwa hiyo ni R square, ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka kukijua. Sasa hapo ukiangalia vizuri ni kwamba Harmonize alielekea kule Nigeria, tunaona hakuna posti yote iliyomposti akiwa pamoja na Kajala. Tunaona anasema kwamba aliweza kuchambua majina haya na ametupa update nyingine kwamba Kajala amesilimu na amekubali kuolewa kuwa mke wa Harmonize na kubadilisha dini na kuwa Muislamu na jina atakalokuwa anaitwa Rahma. Sasa hayo ndio maneno ya Ostaz Juma na Musoma. Mmoja kaandika very true, me as Konde fan don't do that. Huyu mzee kashindwa kwa Zuchu, sasa akahamia kwa Kajala, kwa maana ya kwamba amemshindwa Zuchu, sasa hivi ameamua kuhamia kwa Kajala. Mwingine akaja hapa akaandika au wakijiposti kesho yake huwa wanaachana. Yani once wanapoanza kujiposti tu kwenye mitandao ya kijamii kesho yake wanaachana. Mwingine akasema usituzingishie Watanzania, tujapokea jina la mtu bana. Hadi umri huo unahangaika mapenzi ya watoto wadogo, kweli umaskini mbaya, ulichezea ujana wako vibaya. Mwingine akaandika fact tajiri. Mwingine akaandika wanatuchanganya Mjala tena, he we mweu kweli, Kajala uko wapi? Hamjala huyu mzee mweu nini? Mwingine akasema wanakula, kwa nini hamjala? Lakini kwa kweli yani who are you, huyo stazi anazingua. Wengine wakitupa matusi mazito. Pete ipo wapi? Pete iko wapi? Kwa sababu tunajua Kajala alivishwa pete ya uchumba na Harmonize, lakini baada ya kuvishwa pete na Harmonize hatujui ile pete imeishia wapi. Mwingine akaandika kwamba ni kwa nini iwe Hamjala, bora Faza umeingilia kati ise. Kwa maana ya kwamba wengine Ulikuwa unajiuliza kwa mimi imekuwaje mpaka wamekuwa kimya kiasi hicho, na mashabiki wanajiuliza ni nini kinachoendelea, kwa sababu wengi wanataka kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea kati yao wawili, Harmonize pamoja na Kajala. Mwingine akaandika kwamba bora father, ili umeliongelea kwa uzuri kabisa. Sasa nikitazama vizuri ninaona kabisa kwamba Ostaz Juma kuna kitu ambacho anajaribu kukiweka wazi, na watu hapa inabidi wafahamu kabisa kwamba Kajala amebadilisha dini na kuwa Muislamu na jina lake ni Rahma. Sasa watu wanataka kujua mwendelezo, kwa sababu tunaona kabisa kila kitu ni kwa attention, na hii si kwa mara ya kwanza Ostaz Juma akizungumzia swala la Kajala pamoja na Harmonize, ambapo tunaona Januari 3 aliandika familia bora kabisa katika wasanii wa Bongo Flava, Harmonize na Marioo, hao ndio wasanii bora kabisa, ambapo tunaona kwenye video ikimuonyesha Harmonize, ikimuonyesha Kajala, ikimuonyesha na Paula wakiwa kwenye yacht. Ni kitu ambacho kinaonekana kilipendwa watu wengi sana. Kwa hiyo tunaona kwenye yacht party, party ilienda vizuri kabisa, na tunaona kwenye hiyo party ilifanyika mwaka jana, ambapo tunaona akawapa jina la Hamjala. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini, akaandika hii ndiyo kapo hatari na habari ya taifa, au sio? Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunaona aliandika kwamba baada ya kuona Harmonize na Kajala kuachana ni ngumu, sasa nimeamua kuwapa jina la pamoja. Ukilitaja tu utakuwa umemtaja Harmonize na Kajala wote kwa pamoja. Kuliko kusema Harmonize na Kajala, sema tu Hamjala. Haya, tunaona ilikuwa ni Disemba 27. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Ostaz Juma kwenda kwa watu na wakubali zaidi, au sio bana? Lakini kingine ni kwamba usichokifahamu ni kwamba Kajala amekubali kurudiana na Harmonize, na tunaona aliposti Ostaz Juma, ilikuwa ni Disemba 28, akaandika ila Hamjala. Tunaona the way Harmonize alivyompandisha kwenye jukwaa Kajala inaonyesha wazi kabisa ilikuwa ni pure love, na tunaona mashabiki wakaja hapa wakaandika rudisha mzigo wa watu Kenya. Inasemekana alitapeli watu kule Kenya, wanatapa hawa sasa hivi wamerudi na hiki hiki. Yani Kajala hana furaha kabisa, akisema pengine labda hana furaha. Dogo umeumia kama Kajala unamwonea wivu. Mmoja kaandika ni kweli sasa siwezi kunichekia hivi afu nikunyime like. Mwingine sema hii kapo nilipenda kuliko yangu, we si una kesi ya utapeli Kenya kuripoti kule. Ustaz tupe mawaidha ili upate sawabu uzuri. Mmoja kaandika katika video tuache kidogo. Haya, niishie hapo, dondosha maoni yako kisha na subscribe.